Uhuru, mi nakurespect sana. Na narespect kila decision yenye wewe unamakingi. Unamakingi decision zetu si ka Wakenya. Ukweli we ni Musa. Lakini BBI nayo. BBI ilianza na wewe na Raila. Wakati mlitafuta amani Kenya. Lakini imekuwa story yenyu wawili. Hamtaki wasee wengine waingie kati. Ruto ukweli anaongea. Na maoni yake inafaa isikizwe. Na pia kuna maoni ya Wakenya. Kaa mi kuna vijana niliona huko wakati mlikuwa mnalaunch hii kitu. Ndiyo ni vijana wamesoma. Na wengi wameenda ma university na vitu zingine. Lakini kuna jeshi mtaani bana. Haijaenda kidato. Na ka imeenda far imefika form 4. Wengine ni wa masingle mothers, hakuna venye hudu. Wanategemeanga tu chakula ya kupata wakule. Corona ndo hiyo, NHIF story mingi. Si tufanye hii gari yetu service watu wangu. Si tuiangalie poa hata kama. Sitaki tufike pahali tena tuanze kulaumiana. Sijui oh, accelerator imekatika, sijui haina breki, sijui haina nini. Sijui ama tulisahau mafuta ama ni nini ilikuwa inafanya. Ni vizuri kwanza ifanywe service. Tuangalie miguu, tuangalie kila kitu ama iko sawa. Na ka iko sawa si wote tukubaliane tuseme tunataka kwenda hii njia ama tunataka kwenda ile ingine. Msituforce sana. Uhuru, najua umekaa na Joshua mpaka saa hii umeanza kuona Canaan venye ilikuwa. Saa tena we kumbe wewe ndio ulikuwa Musa. Na juu Joshua alikuwa anaenda na Musa hakuwa amekufa, hiyo future inakaaje? Huko ni milima zenye tutashinda tukipanda kila siku. Ni shamba tunaweza panda ama ni mawe tupu? Tuambie kuhusu future, juu unaonekana unajua. Je, ni karibu na ocean? Pahali tutakaa ni kaa tuko kwa beach. Itakuwa life itakuwa aje? Ni starehe ama ni kung'ang'ana? Ni vizuri kaa Musa utuambie kuhusu hiyo future. Ni shamba inakaaje? Labda inaweza kuwa ni shamba mzuri iko na maua. Yenye hata tukiwa huko tutakuwa tukienjoy. Ikuwe hakuna kuhustle, hakuna corruption, hakuna hizi mambo mingi zenye si tumepitia. Nyi mnajuanga venye Mkenya ni ngumu kupata chakula ya kila siku. Hii future unaongea hebu niambie. Ni pahali naeza ona nikiwa pahali niko ama ni mlima gani naeza panda hata mi nijione. Ni future inakaaje lakini Uhuru? Enyewe Joshua aliniangusha lakini najua Musa ako sawa. Labda naeza kuamini lakini at least niambie ama nitakaa karibu na mto. Ni pahali pazuri, tutapanda. Watu wa samaki watakula samaki. Watu wa kulima watalima. Mfanyikazi atapata. Na hawker mtamfukuza kweli? Hustler naye atatoshea ndani ama? Cheki, wacheni niwachanue watu wangu. Ka hii story yote ilikuwa juu yenyu kati yako na Raila. Si mambo ya nyumbani hubaki nyumbani. Saa mbona mliitoa nje? Mlikuwa mnatuambia na mtuambie hakuna kitu ya kuongezewa ama hakuna time. Kwani tunaharakisha tuende wapi? Kwani katiba ni yenyu ama ni yetu si Wakenya? Ingekuwa ni yetu, mngekubali kutupea time na kila maoni ya kila mtu yako pale ndani. Tunafaa kila mtu aenjoy life na kila mtu akuwe ameshirikishwa kwa kila decision inamekiwa. Msitukimbize sana mtuambie sijui there's no time. Tena mnasema mko na pesa ya kwenda referendum na story ya NHIF mmekanyagia. Hii future yenyu inakaaje watu wangu? Waswahili, wazungu kulingana venye nilisoma walisema ati Rome was not built in a day. Hata mjengo haikimbiangi hivo venye mnataka.
Tulianza na foundation. Sasa tuko katikati. Hatujafika hata kuweka dirisha bana. Ushasema tuwekelee mabati. Nani atatoshea ndani? Tukijenga nyumba fupi na venye nyinyi ni warefu mtaingia? Ama tu mtafanya venye mmezoea kukataa matokeo? Ama tudo hivi, heri tujenge tuachane na mabati. Tukae tu hivi tujiotee jua tukiwa ndani. Lazima tufikirie kenye tunafanya. Lakini nyinyi inakaa goals zenyu mmezipata na Kenyans hamjali story yao. Mmepata kenye mnataka na tayari imewekwa ndani. Shamba zenyu zimelindwa na zenye ziliibwa za watu hakuna mtu anaweza zifikia. Nasema mmezilinda na katiba, lakini ukweli hii story tu ni yenyu wawili. Ingekuwa ni yetu mngeacha hata si tuseme. Enyewe najua siasa ni siasa, lakini imagine mtu ako na shamba kubwa, ati hata ukiwa katikati huwezi jua uko wapi. Ukiangushwa ndani kabla ujue njia utapotea. Ukiamua ni kuzunguka labda utumie siku ama miezi. Shamba tu. Na kuna wengine hata hawana kitu. Hawana hata pahali pa kusimama ama pa kujenga hata choo yake aseme hapa ndio pangu. Hata pahali amekanyaga bado anadaiwa. Hata kaa naonekana nikiwa mdogo kama Mkenya, hata mi nahitajika kusukuma hii gari ifike pahali inaenda. Haijalishi size yangu lakini nafaa nichangie pia hata mi nifurahie. Kwani nyi tu ndio mko na watoto mtaambia story? Hata mi nataka niambie wajukuu wangu ati nilitetea Kenya na nilisimama nayo wakati ilinihitaji. Kuna kitu moja najua. Mtu mwenye ako na plan na life yake, wenye hu plan ndio wanawiningi maisha yao. Lakini ukweli, tukilose hii story yote na ujinga ya kubishana ama ya kukaziana, nani atalaumiwa? Nyi ni wazee, wengi hamuendi mbali, hata kama mna miaka si mingi sana. Na je watoto wenye wako? Ama mnataka tuwadanganye na maua kama ni wakati wa Valentine? Tuwadanganye tunajenga Kenya, lakini kumbe tu tunajenga siku moja. Kwa mwaka mzima Valentine ni siku moja tu. Na ukweli inaharibingi life wengi, hata wasichana wengi hupata mimba. Ni zawadi gani hiyo unataka kutupea? Hii ni nyonde yenye tunajua ama ni ndege gani huyo? Ni kasuku ama ni mwingine hapo? Lazima tuangalie sana kenye iko ndani. Kaa ni zawadi wacha niangalie ndani ya box. Usinifunge macho ati nisione. Lakini wacha niwaambie nyinyi politicians, mi sitaacha kuomba juu ya future yangu. Na sitaacha kuombea taifa yangu. Naamini Mungu siku moja atatujibu. Na kama si juu yenyu, atatujibu kwa generation yenye itakam. One day Kenya itakuwa fair enough. Pahali kila mtu anaweza jivunia kuwa Mkenya. Si kaa saa hii mnataka tujihurumie. Mnatupressure tufanye venye mnataka. Poleni sana.